Waziri wa Afya Mahmoud Thabit Kombo akipokea msaada huo ameishukuru China kwa misaada yao ya mara kwa mara wanayoitoa katika sekta ya afya na kusema kuwa dawa hizo zitasambazwa katika vituo vya afya Unguja na Pemba. Amewahimiza wafanyakazi kuvitunza vifaa hivyo ili viweze kufanya kazi kwa muda mrefu katika kuwahudumia wananchi.
Bwana Buhari, dawa hizi tumepewa dawa zenye thamani ya dola 550,000 ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 1.2 za kwetu shilingi. Lakini si dawa tu, wametupa pamoja na vifaa vya kufanyia kazi. Natumai mmevipokea na huko mkienda kuvipeleka.
Balozi mdogo wa China Jing Zhuanghua amesema serikali ya Jamhuri ya Watu wa China wataendelea kutoa misaada katika sekta ya afya ikiwemo kuwapatia madaktari kila mwaka. Mkurugenzi Bohari Kuu ya Dawa Zahran Hamad amesema dawa zilizopokelewa ni zile ambazo wananchi huzitumia mara kwa mara na kuwataka wafanyakazi wa vituo vya afya kuhakikisha dawa hizo zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Free of charge, and they will know that these are the helps and support from our colleague from China.
Nikiripoti Maimuna Said.